Pale kwa taarifa nikupe ndugu yangu Baba Mzungu, anaenda yule USM Alger anapigwa nyumbani kwake pale pale, anadhalilika, anapigwa pale sebleni, alafu watu wanachukua mwewe, wanachukua ndoo na mwewe, alafu watu wanakuja kupokelewa kwa kishindo.
Ndio. Pigwa sana sebleni pale. Ndoo pale. Afu inabidi watue hapa mchana.
Ziko taarifa.
Ndio.
Ziko taarifa.
Mchana.
Ziko taarifa za ndani kabisa.
Naam. Naam.
Iwapo ndio itatua hapa, nadhani itatangazwa sikukuu siku hiyo.
Ndio. Mapumziko.
Sasa watu si wananchi wataka kushangilia bwana, ndio bwana wewe. Wewe jambo kubwa hilo la Afrika.
Sasa na sisi wengine wa nguvu moja, si tutaenda kazini.
Nguvu moja si mnakuwa pamoja? Maana hiyo nguvu ndio inatakiwa hiyo.
Ili si jambo la kitaifa hili. Ni jambo la upande mmoja hili.
Eti bwana Nasir unakubaliana naye bwana?
Sisi shughuli si mkipumzika nyie, si shughuli kama kawaida zinaendelea.
Anasema yeye mtu wa nguvu moja.
Tunataka kujenga nchi. Nchi haijengwi kwa kupumzika pumzika hii.
Na hilo la nguvu moja Ahmed Ally amebainisha kwamba kila mmoja apambane na hali yake bana. Ndio.
Haya.
Kila mmoja apambane na hali yake.
Watu msikilize kwanza Ali Kamwe. Msikilize Ali Kamwe kuhusiana na safari. Huyu hapa kijue.
Mpaka sasa hivi utaratibu ambao upo ni utaratibu wa kutumia usafiri wa ndege ambao tumepewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na taratibu zote za watu wote ambao wataingia kwenye ile ndege, kianzia viongozi, wachezaji, mashabiki na wadau mbalimbali wa michezo kutoka kwenye sekta tofauti tofauti, tayari unakwenda vizuri, na panapojaliwa ndani ya siku mbili zijazo tutatoa orodha kamili ya Watanzania ambao watasafiri kuelekea Algeria kwa ajili ya mchezo huu wa kihistoria, mchezo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Hatuna utaratibu mwingine wa kuchukua mashabiki kwenye ndege tofauti. Utaratibu ambao club tuko nao ni utaratibu wa kuondoka na ndege ya pamoja ambao tumepewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwanza USM Alger walikuwa wamecheza michezo 15 ya ugenini pasipo kushinda mchezo hata mmoja.
Yeah.
Wa ugenini.
Yes.
Lakini wamekuja kwa Mkapa wamemfunga Yanga.
Yeah.
Takwimu ni sawa na kudili na jana. Jana inaweza ikawa na umuhimu mkubwa kwa sababu inatueleza tulikotoka na tulichowahi kupata.
Yeah.
Ndio.
Lakini sio tafsiri halisi ya kinachotokea leo wala kitakachotokea kesho.
Kesho.
Kuwa na rekodi nzuri kwenye uwanja wa nyumbani haina tafsiri kwamba hawafungwi. Wanafungwa pale nyumbani.
Yeah.
Cha msingi ni Yanga kujua kama hawa watu wana takwimu nzuri.
Yeah.
Sasa tunaweka mpango gani kwenda kuwafunga? Tulikuwa jana na George Ambangile hapa. Alikuwa anazungumza vizuri sana kwamba hakuna timu yoyote duniani isiyofungwa.
Ndio.
Kucheza nyumbani au kucheza ugenini hakujawahi kuwa factor ya wewe kutopoteza. Huwa inakuwa ni added advantage unapocheza kwenye ardhi ya nyumbani, uwanja ni wa kwako, mashabiki majority ni wa kwako, haukusafiri. Kwa hiyo kuna some advantages, lakini haitupi tafsiri ya moja kwa moja kwamba hawa watu hawafungiki. Kama tunasema unapokuwa na timu bora unaweza ukashinda kwenye uwanja wowote. Huo unacheza nyumbani, huo unacheza ugenini.
Au ndio.
Yanga alicheza hapa na Club Africain akatoka sare hapa nyumbani.
Ndio.
Watu wengi wakaweka wasiwasi. Alikwenda away, Yanga alifuzu kwa group stage ya michuano hii kwa kumfunga Club Africain akiwa kwenye ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo yes, kuna ugumu.
Yeah.
Kwanza kwa sababu wamepoteza mechi ya kwanza.
Yeah.
Na hii ni finali. Watu hawatafuti points. Ni finali. Na ndio maana Yanga bado anaweza akashinda mechi hii na asipate ubingwa. Kwa mfano, akishinda bao 1-0 atakuwa kashinda.
Yeah, ndio.
Lakini Yanga hatatoa ubingwa. Kwa hiyo Yanga anaweza akatoa huu ubingwa, lakini kuna ugumu kwa sababu ya kufungwa nyumbani, lakini pia anakwenda kucheza away na rekodi na ubora waliokuwa nao USM Alger.
Ukiwareti USM Alger na Club Africain kwenye uzani kwa kulingana na mechi zote mbili ulivyoziona, ni nani ambao wako na ubora zaidi?
I think USM Alger wako kimbinu zaidi kuliko walivyokuwa Club Africain.
Yeah.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya kucheza na Club Africain na kucheza na USM Alger. Na bad thing ni kwamba baada ya matokeo haya ya kwanza yanabadilisha aina ya uchezaji pia wa USM Alger.
Yeah.
USM Alger angefungwa hapa Dar es Salaam, aina ya uchezaji pia ingebadilika anapokwenda Algeria. Kwa hiyo to expect kuona utofauti mkubwa sana kwa sababu Tayari Alger wana mtaji wa mabao 2-1 ambao wameshinda away. Wao sare yoyote ile inawapa ubingwa. Wao kufungwa bao 1-0 bado wao wanatoa ubingwa. Kwa hiyo kutakuwa kuna tofauti kubwa sana ya uchezaji na hasa.